Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi.
Ili nanyi mkawe mabalozi wazuri pale mnapowasimulia wengine. Naomba nitumie nafasi hii kuyaeleza matukio machache ambayo yapo yaliyotia doa mkoa wetu, lakini yapo pia machache ambayo wasio na nia njema katika mkoa wetu walitumia kama faida ya kuchafua mwenendo wa amani katika mkoa wetu. Siku ya jana, ndugu waandishi wa habari, kuna mtoto ambaye alipotea na akatafutwa sana, lakini kwenye mitandao ikarushwa taarifa kwamba mtoto huyo ameibwa au la ametekwa. Jeshi la polisi limefanya kazi kubwa sana kule Temeke ya kuhakikisha wanamsaka mtoto huyo mpaka pale ambapo mtoto huyo alikuja kufahamika alipokuwa. Lakini baada ya kuleta taharuki katika mitandao ya kwamba mtoto huyo ametekwa, kiukweli ni kwamba jioni kabisa mtoto alikuja kupatikana akiwa ndani ya kisima karibu na madrasa wanakofanyia masomo ya Kiislamu. Na ndipo walipokuja kugundua kwamba mtoto huyo alikuwa ametumbukia kwenye kisima, wala hakutekwa wala kuchukuliwa na watu ambao hawana nia njema. Tukio la pili, ndugu waandishi wa habari, ni tukio la hivi karibuni ambalo pia nanyi mmeliona kwa muda mrefu likitrend kwamba bwana mmoja haonekani, lakini muda sio mrefu akaja kupatikana mwili wake ukiwa umehifadhiwa katika mochwari ya hospitali ya pale Mwananyamala. Baadhi ya watu wamepaza sauti kwamba bwana huyu alitekwa, lakini kiukweli, ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo Sakap Mlilo alieleza, alikuwa kwenye chombo chake cha usafiri ikiwa ni pikipiki akielekea kwenye shughuli zake, lakini kwa bahati mbaya sana akiwa hana vitambulisho vinavyomtambulisha na akapata ajali katika eneo la kule external, na wasamaria wema wakamchukua mtu huyu akiwa unconscious, akiwa hajitambui, kumpeleka katika kituo cha afya cha pale Makuburi. Lakini baada ya muda alipopata mauti, wakalazimika kumpeleka moja kwa moja Mwananyamala, na baada ya kupokelewa Mwananyamala alikwenda moja kwa moja kuhifadhiwa katika mochwari hiyo. Sasa watu wanahoji, kwa nini apelekwe hospitali bila taarifa polisi? Nyie mtakumbuka wananchi wamekuwa wakilalamika sana kuhusu utaratibu wa PF3, kwamba kwa nini hospitali washindwe kutibiwa kabla kupata PF3. Weredi wa jeshi la polisi umerekebisha hilo, na kwamba watu wanaopata ajali watapata matibabu ili hali taratibu zingine pia za PF3 na za kipolisi zikiwa zinaendelea. Lakini wakati huu akiwa anafikishwa Mwananyamala na kupelekwa mochwari, ilipelekwa kama mwili ukiwa ni unknown, mwili ambao haujafahamika. Sasa ilivyokuja kuripotiwa kwamba mara ikatokea akaja kuonekana mochwari, Watanzania kadhaa wametafsiri kama vile ni miujiza na kama vile ni jambo la kutoeleweka. Naomba nikiri tena mbele yenu kwamba wakati wote serikali yetu imeweka utaratibu wa vitambulisho vya NIDA, na hata kama una vitambulisho vya NIDA kuna vitambulisho vingine. Tujitahidi sana kwa Watanzania wengi kuwa na vitambulisho vya NIDA ambavyo pale tunapopata majanga ya aina yoyote vinaweza kutumika kututambulisha ili ndugu na jamaa zetu waweze kutupata pale ambapo tunaweza kuwa tumepotea au kuhisiwa, jambo ambalo sio jema katika taifa letu.
Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi. Aaron Harris Secondary School ina madarasa na walimu wa kutosha, walimu weledi, walimu wanaotambua uwezo wa kila mwanafunzi, kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anapata kile anachotakiwa kukipata kulingana na uwezo wake. Vilevile, Aaron Harris imejaliwa mazingira tulivu na ya kushawishi katika usomaji, mazingira yanayoshawishi wanafunzi kuchangamana na kushirikiana katika kusoma kwa pamoja. Hatuko nyuma katika kuhakikisha utimamu na ukakamavu wa wanafunzi wetu. Aaron Harris tuna program mbalimbali za jogging, michezo ya hapa na pale kuhakikisha kwamba tunakuza vipaji vya wanafunzi wetu.
Ewe mzazi na mlezi, mlete mwanao Aaron Harris. Aaron Harris Secondary School tunaamini kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Wengi wametuamini na wengi hatujawaangusha. Mtoto wako ni wa kwetu sisi. Aaron Harris Secondary School, elimu ni rasilimali endelevu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao mlete leo Aaron Harris Secondary School.